Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuzungumze mengi ya kimichezo kama jinsi ambavyo ni kawaida yetu. Natumaini u mzima wa afya, na kama afya yako haiko vizuri, basi tunakuombea kwa Mungu utakuwa salama kweli kweli. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi. Ninakwenda kuzungumza na semaji la Walima Alizeti Singida Fountain Gate FC. Huyu ni Hussein Masanza. Tayari wamewasili hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambako watakwenda kupepetana na Young Africans siku ya Ijumaa. Wamejiandaaje? Waswahili siku zote wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Semaji, umepoa?
Kwanza nimefurahi sana ulivyosema wale ambao wanaumwa wanapitia changamoto za kiafya, Mungu awajalie wapone ili waweze kuja Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa
Boli la Walima Alizeti.
kushuhudia burudani za kina Maruf Tchakei. Wamewazoea kuwaona kwenye televisheni wakifanya mabalaa yao. Safari hii wapo Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mzuri, uwanja ulioboreshwa, uwanja ambao wamezoea kucheza. Kwa hiyo waje waone siku hiyo mwali inabidi atoke siku hiyo.
Na bila shaka umefurahi kwa sababu tokea tuko Singida ulikuwa unazungumza sana, unautamani ule uwanja.
Sana sana. Yaani katika kitu ambacho nilitamani ni Watanzania wapate bahati ya kuona quality zikicheza katika uwanja ambao una standard ya hali ya juu kama uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hapo ndipo zinapoonekana uwezo wa wachezaji wetu. Unajua watu wanaweza wakawa wana ile picha ya msimu uliopita ya ile Singida Big Stars ile ya kina Amissi Tambwe, kina Saidi Hamis Ndemla, wakina Wawa, wakina nani.
Ndio. Ya msimu uliopita. Wakina Wawa.
Jamani, ile Singida iliyopita ilifanya kazi yake vizuri sana. Msimu uliopita tulifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu kwenye top 4. Perfect. Lakini Singida ya msimu huu quality zimeongezeka. Yaani tumefanya maboresho makubwa sana ya kikosi. Kwa hiyo kama walihisi tukija tena kwa Mkapa tutapigwa goli 4. Maana msimu uliopita tulipigwa goli 4 kama tumesimama. Ugeni ulichangia, lakini pia quality haikuwa ile ambayo Yanga walikuwa nao. Unajua tulicheza na Yanga ambayo ilienda mpaka hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Finali ya kombe la shirikisho.
Si timu ya kuibeza hasa kwa msimu uliopita. Walikuwa na confidence kubwa, walikuwa na quality kubwa, walikuwa wana kocha mzuri zaidi kipindi kile. Mimi naamini bado Nabi alikuwa ni kocha mzuri. Kuweza kuifunga Singida goli 4 alikuwa ni kocha mzuri sana. Kwa hiyo walikuwa na kocha mzuri, walikuwa na mipango mizuri. Sasa hivi uzuri wa Yanga upo kwenye kuimba sana.
We.
Wanaimba sana, yani kuwaimba sana wachezaji, lakini zamani wachezaji wenyewe walikuwa wanaonesha kwa vitendo.
Walikuwa wanaonyesha vitendo.
Kwa hiyo tunaamini safari hii ndio itakuwa ni kipimo sahihi sasa cha Singida na Yanga. Msimu uliopita hakikuwa kipimo kilichotimia.
Ilikuwa wageni wageni.
Lakini ugeni kwamba Mkapa okay Yanga.
Hapa ndo hii, Yanga ndo hii.
Lakini safari hii hawa wachezaji walishacheza na Yanga kwenye michuano mingine, lakini pia wachezaji wenyewe wana tabia ya kutambiana, kuoneshana ubabe katika uwanja pale wanapocheza. Kwa hiyo safari hii tutashuhudia mchezo mzuri sana. Mimi nawaambia watu, mechi ni dakika 90. Aliyejiandaa vizuri atapata matokeo. Hiyo inajulikana. Yanga wako nyumbani inajulikana. Lakini kwa takwimu zetu mpaka sasa hivi hatujashinda mechi hata moja nyumbani.
Ndio. Hata mmoja.
Mechi zote tulizoshinda safari hii, mechi ya 7 tumecheza hivi juzi, ya 6.
Ugenini ugenini.
Mechi zote tumeshinda ugenini. Tumecheza na Mtibwa tumewafunga Manungu, tumecheza na Namungo tumewafunga kule Ruangwa.
Na mmemfukuzisha mtu kazi.
Na mtu kabeba virago vyake. Tunacheza tena ugenini. Tuna bahati sana na ugenini safari hii. Nataka kuamini hivyo. Mechi ya Benjamin Mkapa tunaenda nayo kwa matumaini makubwa sana. Mimi nina confidence na kikosi chetu. Kwa hiyo inshallah Mungu atujalie uzima, ifike siku ya siku twende tukashuhudie burudani nzuri sana.
Hapo mwanzo nilitangulia kusema Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji, za kwenu vipi? Azam kanyolewa jana.
Sisi tuna kipara, hatunyolewi.
Kwa hiyo tayari mnacho.
Wewe umeona kipara kinanyolewa? Sisi tuna kipara kinyolewi. Kwa hiyo kama walinyolewa wale wa kutia maji ni wengine. Sisi kipara chetu kinatutosha, tunaenda na kipara chetu vizuri bila shaka. Lakini Azam tuwapongeze. Mimi nawapongeza, nilikuwepo uwanjani bahati nzuri kushuhudia mchezo huu.
Ndio, ndio. Na utatuambia kwa sababu gani ulienda uwanjani jana.
Yes, Azam ni timu nzuri sana.
Quality. Nilipenda namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa kujiamini hasa kipindi cha kwanza, lakini football ikaamua matokeo. Kipindi cha pili nadhani kuna mistakes zilifanyika, Yanga wakazitumia vizuri, lakini so far Azam walionyesha upinzani mzuri sana. Sasa pale walipoishia Azam, sisi tunaendelea juu yake kidogo. Yani kama Azam walishia kwenye 40%, sisi tutasogea sogea mpaka 100%. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana tunaenda kuifanya, tunaenda kuvuja jasho pale, wachezaji wetu wamejiandaa vya kutosha na wanaendelea kujiandaa. Itakuwa ni mchezo mzuri sana wa kushuhudia. Wa kuvunja yale ambayo yalionekana hayavunjiki. Mwiko ambao ulikuwa wale mwiko mko nyuma. Kwa hiyo tuna kazi nyuma mwiko.
Daima mbele.
Tunaenda unanipigisha shoti. Kwa hiyo ni kazi kubwa tunaenda kuifanya tarehe 27 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatuna shaka, hatuna wasiwasi. Yale yaliyopita si haya. Haya ni mapya na simuona mudi hiyo ya kina Kagere, mudi nzuri kabisa.
Namuona
Na mudi ana bahati na Yanga kuifunga. Yaani Medi akicheza na Yanga lazima aifunge.
lazima afunge. Kwa hiyo
Kwa hiyo na yeye ana ugwadu wa kwenda kufanya yake hiyo tarehe 27. Kwa hiyo tusubiri tuone, siku zimebaki chache sana, ni siku tatu tu kutoka sasa hivi, na Singida tuko tayari, hatuna shaka hata kidogo.
tueleze kwanza hali ya kikosi ilivyo mpaka hivi sasa tokea mchezo wenu wa mwisho na Namungo, mmetoka kule mmekuja Dar es Salaam. Pengine kuna wachezaji ambao hawajaambatana na msafara huu wa kuja kuwavaa Young Africans Dar es Salaam.
Mchezaji ambaye hajaambatana na timu ni Frank Mkumbo ambaye anasumbuliwa na majeraha. Hali kadhalika Onyango naye pia hayupo katika afya njema, anaendelea kujiuguza.
Ndio.
Lakini ukiondoa hao, kwa zaidi ya 90% ya kikosi cha Singida kiko hapa.
Wako tayari.
Yaani hata ikikuwa nusu ya kikosi cha Singida hakipo hapa, lakini quality ya wachezaji wetu haipishani.
Ndio.
Yaani anayetoka nje na anayeingia ndani quality zao zinashabihiana. Kwa hata asinge kuwepo mathalan Habibu Haji Kiombo, lakini Elvis Rupia yuko pale. Hata asinge kuwepo Morris Chuku, Yusuf Kagoma yupo pale.
Yupo pale.
Kila namba ina watu wake wawili mpaka watatu. Kwa hiyo sisi hatujawahi kuwa na hofu hiyo safari hii ya kwamba eti mchezaji fulani akikosekana kwenye timu basi timu ina panic. Kuna timu sasa hivi kwambie, mchezaji mmoja asipokuwepo au wawili, timu inapotea kabisa.
Ndio. Hali inakuwa tete.
Kuna timu ambayo goalkeeper yupo injury, ina struggle, ina hofu, yani inaenda kwenye mechi inaogopa, sasa huyu hayupo itakuwaje? Singida tumetoka huko, tumehama kabisa kwenye kutegemea mchezaji mmoja. Tunatengeneza timu ambayo tumetengeneza timu ambayo ina quality nyingi ambazo zinaendana, ili hata inapotokea dharura, kwa sababu wana wachezaji sio maroboti, kuna kuumwa, kuna mambo binafsi.
Ndio.
Umeona sasa hivi mchezaji wetu Dickson Ambundo amefiwa na baba yake.
Yes, ndio.
Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mzee wetu, na hayupo kwenye timu, lakini kutokuwepo kwake tunatamani angekuwepo kama mchezaji, lakini bado nafasi yake ina mtu mwingine wa kuweza kuibeba bendera. Hiyo ndo Singida ambayo iko sasa hivi, si kama ya msimu uliopita kwamba akikosekana Tambwe pale mbele na Kagere shughuli imeisha. Lakini sasa hivi hatuna shaka hiyo tena, tumesha solve hayo yote na ndio maana tunajiamini kwa 100%.
Tutarajie nini siku ya Ijumaa ikiwa historia ipo kwa ajili ya kutufundisha hata kama mambo yanakuwa yamebadilika kwa nyakati zilizopo?
Yes, tunajua watu ambavyo wanatazamia mchezo wa Singida na Yanga.
Wanatazamia nini?
Watu wanaona kama sisi tukicheza na Yanga tutafungwa tena kama tulivyofungwa msimu uliopita. Wanatuita Yanga B. Tunayasikia, wanatuita Yanga B, wanasema tumekuja kuwapa tu point 3.
We Masanza.
Hao wanaongea hivyo sio watu wa mpira. Hao wanaongea hivyo kwa sababu tulipoteza msimu uliopita. Huwezi kuwalaumu pia kwa sababu wanaongea kwa fact kwamba hamjawahi kuwafunga Yanga. Sasa sisi kama timu ni lazima tujitetee. Na kujitetea ni nini? Ni lazima kushinda, kupata matokeo mazuri ambayo watu wataona yes, kweli kweli yale yaliyopita si ndwele.
Mshinde.
Kwa hiyo hatutaki watu waelezee kupitia matokeo ya mchezo msimu uliopita. Tunataka watu watufafanue kulingana na kiwango ambacho tunakionyesha sasa hivi na ushindani ambao tunaenda nao sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatutumii nguvu kubwa ya maneno kujibu watu sisi sio Yanga B, sisi sio nini.
Mnatumia vitendo.
Tutautumia mchezo wa kesho kutwa na michezo yote ambayo tutacheza kuonesha kwamba sisi ni timu ambayo ni ya ushindani. Unajua watu walichanganya kitu kimoja. Msimu uliopita sisi hatukuwa na malengo ya kufunga Simba na Yanga.
Ndio.
Yaani unajua kuna timu sasa hivi zikiifunga Simba au zikiifunga Yanga ni sherehe.
Ni sherehe.
Na ndio maana kuna timu juzi imeifunga Yanga alafu wakafukuza kocha.
Ni ubingwa. We.
Wale ambao walifikiria hivyo walifikiria kimapinduzi sana. Yaani Hauwezi kuwa na timu ya ligi kuu ambayo inataka kuifunga Yanga tu au kuifunga Simba tu.
Utaifunga Yanga na utashuka daraja.
Unaifunga Yanga na unashuka daraja. Tunaona kuna timu ilifunga Simba nafikiri, ikashuka daraja. Si ndio?
Nakumbuka vizuri.
Hayo ni malengo ambayo yanawekwa na timu ndogo. Sisi msimu uliopita tulikuwa tunaangalia kukusanya pointi zetu. Tulikuwa tuna malengo ya kufika top 4, twende kucheza kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga hesabu zetu. Hesabu zetu hazikuwa kuifunga Simba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia kitakwimu hatujawahi kuifunga Simba na Yanga msimu uliopita. Simba tulitoa nayo sare pale nyumbani Singida. Yanga walitufunga mechi zote, Simba walitufunga katika uwanja wao wa nyumbani. Na haikutuathiri. Tulipata tulichokitaka, tukasonga mbele. Wale ambao walizikamia hizo timu wametoka. Kwa hiyo sisi sio malengo hayo. Msimu huu tutakachokifanya ni kupambana kupata alama nyingi bila kuangalia timu tunayocheza nayo. Hatuwezi kuweka malengo hayo ya kusema mpaka tumfunge Yanga ndo tusikie tumeshinda, mpaka tumfunge Simba ndo tusikie tumemshinda. Ikitokea tukafungwa na Namungo, tutasema tumefungwa kwa sababu ni football, walijipanga vizuri wakatufunga. Tukafungwa na Simba ni hivyo hivyo, na Yanga ni hivyo hivyo. Lakini kwa ajili ya kulinda heshima na kupunguza punguza maneno maneno, kuna haja ya kuifunga Yanga. Yaani hiyo ndio njia pekee ambayo watu wataelewa.
Watanyamaza. Hata kama unaweza ukaifunga na bado watazungumza, Watanzania hatuishiwi maneno.
Wazungumze, lakini sasa kutakuwa kuna fact mezani kwamba lakini huyu hivi.
Boli limetembea.
Japo msimu uliopita watu wanasahau tulimtoa Yanga kule Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini watu hawataki kukumbuka, wanakumbuka yale ambayo yanawafurahisha.
Watu hawakumbuki.
Ila tutafanya kazi kubwa sana. Si malengo yetu ya msimu kuifunga Yanga, lakini tutacheza mpira mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Haijalishi tunacheza na Yanga, Simba na kitu kiifunga Yanga, tutakuwa vizuri, tutaishi kwa amani mjini.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Nakwenda kuwafunga mdomo.
Insha Allah.
Bwana Masanza, bonus ni kwenye timu sio story kubwa, ni kitu cha kawaida. Pengine na kuelekea mechi hii ya Yanga, kuna kitu chochote ama kuna ahadi yote mmeshawapa wachezaji wenu, bwana tunahitaji kitu fulani na mkitimiza basi mtafurahi?
Yes, unachosema ni kweli. Bonus na hamasa au motivation kwenye timu kuelekea mechi ambazo tunataka matokeo ni utaratibu ambao tumekuwa nao tangu msimu uliopita. Sisi kila mechi ambayo tunashinda ni sera kabisa ambayo ipo kwenye club. Kwa mechi zote tukishinda au tukipata sare kuna bonus. Kwa hiyo si kitu kigeni kwamba ndio labda tuna mechi hii tunacheza basi kuna bonus imeahidiwa. Tulisikia jana kwenye mechi ya Azam na Yanga yaliibuka ibuka maneno.
Kuna vita ya milioni 500 na milioni 300.
Nilipata nafasi ya kumuuliza Zakaria. Bwana mmeka milioni 500 kweli? Akawa ana kigugumizi. Sasa sijajua kama ni kweli au sio kweli. Lakini unaweza ukaweka bonus ukaongeza pressure kwenye kikosi. Yaani unaweza ukaitangaza bonus hivyo, badala ya kuwasaidia ukawatengenezea pressure kubwa wakashindwa kuhimili. Sisi wachezaji wetu wanajua kabisa mechi dhidi ya Yanga ni mechi kubwa. Kwa hiyo ukubwa wa mechi peke yake ni motisha ya kwanza. Yaani motisha namba moja ni ukubwa wa mechi. Kwa sababu ni mechi ambayo itatazamwa na watu wengi, ni mechi ambayo kila mchezaji atataka kuonesha mimi nimesajiliwa Singida kwa sababu nina uwezo. Kwa hiyo ni motisha kubwa. Hata wachezaji wenyewe hapa sasa hivi kiangalia walivyo, wana shauku ya kwenda kuonesha walichonacho. Kwa hiyo ni cha kwanza, ukiachana na mambo ya milioni 300, milioni 500, milioni ngapi. Lakini pia kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika utaratibu wetu, uongozi wa Singida ya utatoa pia bonus endapo tutashinda mechi hiyo, utatoa bonus endapo mchezo utakuwa mzuri, tutapata matokeo ya sare, kwa sababu sare pia ni matokeo, ni alama hiyo tumeipata. Lakini sisi hatutazamii sana hii. Nadhani hata wachezaji wetu cha kwanza ni kuipambania nembo hii hapa.
Ionekane hapo vizuri. Ulikuwa umeificha ficha.
Kwa nimeficha bana.
Hapo sasa hivi inaonekana vizuri.
Hapa sasa hivi inaonekana kabisa SportPesa vunja bei. Bwana ukiedit usikate hichi, na wajua. Nembo inaonekana vizuri, SportPesa vunja bei, na hii ndo nembo kubwa kuliko zote.
Singida.
Kwa wachezaji wanajua kabisa wanaenda kucheza kupambania nembo ya Singida. Yes, yeah.
Masanza, tumalizie, mpe neno kwanza afisa habari mwenzio, maanake na siku ya mechi kutakuwa kuna bato nyingi kweli kweli ndani ya uwanja na nje ya uwanja, mtakuwa mna bato yenu kwanza. Na ameanza kutamba
Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe. Siku hizi Ali anaogopa kutamba kabla ya mechi, anatamba baada ya mechi. Lakini ajue kabisa tunaenda kucheza mechi ngumu kama timu zetu. Sisi maafisa habari hatuchezi, lakini ajue kabisa tukishinda hii mechi kwanza sitaondoka Dar es Salaam.
utaondoka, ajue kwanza.
Sitaondoka Dar es Salaam. Nitampiga ofa ya lunch, dinner, break, yani ile 3 course meal ile, asubuhi, mchana, jioni, anachokitaka wiki nzima, ili awe na kumbukumbu kwamba tulicheza na Singida, pamoja na kwamba tulipata maumivu ya uwanjani, lakini mimi nilineemeka.
We.
Anenepe. Mimi lengo langu tukishinda mechi hii, Ali Kamwe anenepe.
Unataka semaje anenepe?
Yaani nitampa misosi anenepe. Na uzuri tumekuja na mafuta ya alizeti.
Hajaridhishwa na afya yake sasa hivi.
Kwa hiyo kila ninapoenda naambia bwana, mkipikia chakula chake huyu mtumie mafuta haya ya alizeti, anenepe kijana, anawiri, shavu litoke. Kwa hiyo hiyo ni mission ambayo nimeiweka. Mechi hii ya tarehe 27 Singida na Yanga, tukipata alama tatu, ile zawadi ya alama tatu nitaitengenezea utaratibu maalum wa kumtengenezea afya njema Ally Kamwe, anenepe.
Alikamwe. Bwana,
Kaka unenepe. Unenepe. Unakuwaje msemaji huna hata kitambi? Msemaji wa timu.
lazima kionekane, lazima ukivaa jezi kidogo itune tune fulani hivi vizuri uonekane.
Ipendeze kama hivi. Sasa msemaji wa timu huna kitambi. Mwangalia wasemaji wote wa timu. Mwangalia Ahmed Ally. Ana kakitambi safi kabisa.
Fulani kwa kawaida ndio.
Kamekaa vizuri hivi kakishikaji. Mtazame Thabit Zakaria.
Zakaria. Kitambi chake kametulia vizuri.
Safi. Mtazame yule Kindamba wa Namungo. Japo naye ana stress lakini ana kitambi.
Wakina Mwafulango na wengine.
Wana vitambi.
Sasa yeye peke yake anawaangusha.
Ali peke yake. Anatuangusha. Kwa hiyo mechi hii aombe Mwenyezi Mungu tupate matokeo mazuri, aombe dua asali kwa sababu ni mechi ya ukombozi kwake. Ni mechi ambayo anaenda kukomboa afya yake. Tushinde, anenepe.
Mshinde kupanga ni kuchagua.
Yes, kazi kwake.
Bwana Masanza, utamaliza maneno, anasema utamaliza maneno. Tusubiri Ijumaa sio mbali. Asante sana.
Amina inshallah. Na nitoe wito kwa mashabiki wa Singida, wale ambao wako Dar es Salaam, tunafahamu tuna watu ambao wanaipenda timu yetu.
Ndio.
Hii ni mechi ya ugenini, kwa hiyo tunahitaji nguvu kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Waje kwa wingi Ijumaa jioni saa 12, mechi tunacheza jioni kabisa. Uzuri taa pale zimeboreshwa, zinawaka, zinameremeta. Kwa hiyo Mkapa usiku kama mchana siku hizi. Yes.
Mambo ni mazuri.
Waje pale mapema mashabiki wetu, lakini na ambao sio mashabiki wetu lakini wanataka tushinde.
Wanakaribishwa.
Hata kama sio shabiki yetu lakini unataka tushinde. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende tukatafute ushindi mnono.
Bana. Na mimi nikuambie ukafanye mazoezi.
Ya nini?
Uweke mwili vizuri, utafute pumzi.
Sasa profesa wa vitambi Tanzania Baba Levo, yule ndo profesa wetu. Alishasema kama kitambi hakikuumi, hakikuwashi, hakikuletei shida, unakiondoa cha nini?
Akikuletea shida.
Chenye kimejikalia hapo kimejitulia, unakitoa cha nini?
Unakionea.
Kwa hiyo sina sababu ya kukitoa. Kama kikianza kuniwashawasha kunisumbua nitakitoa, lakini sasa hivi hakiletei shida yote, kiache.
Bwana, siku njema.
Asante sana.
Asante sana.
Salimieni sana Madam Priska Kishamba.
Zimefika taarifa, zimefika.
Hana baya, hana baya.
Asante bwana. Bwana mtazamaji, huyo ni Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate FC. Ally Kamwe, una ujumbe wako bwana, omba tu Mungu. Singida wakishinda tu basi inakuwa ni operation maalum ya kuhakikisha unapata kitambi. Tusubiri tuone, mechi ni Ijumaa. Tambo kama kawaida nje ya uwanja zinakuwa nyingi kweli kweli, sio kwa mashabiki wala kwa hawa maafisa habari, wana vijimaneno fulani hivi ambavyo huwa vinakwenda kunogesha mchezo kweli kweli. Mechi ni siku ya Ijumaa, tusubiri tuone ni Yanga ama ni Singida Fountain Gate wanaweza wakaondoka na alama tatu katika mchezo huo. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri ni mwamba kabisa Adamu Almasi.